Yaliyojiri ni kwamba chama cha mawakili LSK sasa kimetishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei kwa kukiuka uhuru wa kikatiba. LSK ilimshutumu Bungei kwa kutoa amri kwa maafisa wa usalama kutawanya makundi ya watu walioandamana kupinga mswada wa fedha. Haya yanajiri huku mashirika ya haki pia yakitaka kuachiliwa mara moja kwa watu waliokamatwa hii leo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Laura Otieno.
Baada ya mchana kutwa ya mchezo wa paka na panya katikati mwa jiji la Nairobi, muungano wa mawakili nchini sasa umemnyoshea kidole cha lawama kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kwa kile walichosema ni kukiuka uhuru wa kikatiba. Katika barua iliyochapishwa Jumanne, LSK ilitupilia mbali madai ya Bungei aliyesema kuwa waandamanaji hao hawakutoa taarifa kamili kuhusu shughuli zao za leo na badala yake walituma ombi kutumia barua iliyoandikwa tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2023. LSK hata hivyo ilipuuzilia mbali madai hayo na kusema kuwa waandamanaji hawahitaji idhini ya polisi na badala yake wanatakiwa kuwajulisha kuhusu mipango yao. Muungano huo sasa ukitishia kufungua mashtaka dhidi ya Bungei na maafisa wote walioshiriki kile walichosema ni ukatili na ukiukaji wa uhuru wa kikatiba. Wakati huo huo, muungano wa mashirika mbalimbali ya kupigania haki za kibinadamu chini ya mwavuli wa Police Reforms Working Group Kenya vilevile uliwashutumu maafisa wa usalama kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi. Muungano huo ulikashifu kutiwa nguvuni kwa mamia ya waandamanaji wakiwemo waandamanaji na hata waandishi wa habari.